Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Bwana, kuna ishu moja ambayo mimi nimekutana nayo kuhusiana na ishu za supermarket. Bwana, hivi afya yako iko salama kweli? Mimi nakuuliza wewe mtu wangu ambaye wewe unanifuatilia kupitia Special 4u TV, kwa sababu afya ni muhimu. Bila afya huwezi kunisikiliza. Ukiwa na afya tete huwezi kunipata na kunisikiliza vizuri sana. Sasa ongeza sauti kidogo, alafu nisikilize, kaa hapo utulie. Ni ishu gani inayoizungumzia? Kuna baadhi ya supermarket inasemekana kwamba zinauza products ambazo hazina expiring date, lakini pia products hizo nyingine zime expire kabisa. Sasa issue imeweza kugundulika baada ya mtu mmoja ambaye ni mnunuaji alipita katika supermarket moja na kuweza kununua yogurt ambayo ime expire na nyingine hazina expiring date. Sababu ni zipi? Product hizo zinakosa expiring date ama zinakuwa zime expire? Je, ni kipi hasa? Sasa kupitia county government wameweza kuzungumzia suala hilo hapo na kusema kwamba watafunga supermarket zote za Naivas katika jiji la Nairobi ili kufanya ama kupitia wale staff wote ambao hawajafanyiwa testing, majaribio, kuhakikishwa kwamba hao wana uwezo wa kuweza kusimamia products ambazo ziko pale supermarket, aidha wakafanyiwe majaribio ama waondoshwe, na kama watafanyiwa majaribio basi watapewa certificate. Kimezungumzwa ishu hii hapo nikiweza kumnukuu MCA wa county government, yeye anasema we are here at Naivas Moi Avenue and we have realized that there are expired products on the shelf, putting Nairobians at risk, the committee led by MCA Maurice Ochieng said on Wednesday, May date 14. Sasa mimi nimekuletea hayo kwa sababu umekuwa ni mtu labda wa kununua sana vitu vya supermarket bila hata kusoma. Umeona pale laini ni refu, umechukua vitu zako, umepanga kwa laini pale, umefikia tu unakaribia labda uko namba 3 hivi, alafu ukiona laini ni kirefu kweli, unakumbuka ulisahau kuchukua maybe bread ama ulisahau kuchukua maybe dawa ya meno ama chochote kile, yogurt na other things. Unakimbia mbio, unakwenda unachukua haraka. Na hiyo ni tabia ambayo tumekuwa nayo sana katika taifa hili. Watu wanakimbia mbio, anaenda anachukua kile kitu, anakuja anakiwekelea pale, hata kusoma, anaogopa nini asije akapitwa na watu wengine. Kwa hiyo unakuta pale katika zile supermarket wanapata advantage kwamba laini ikiwa refu kwao ni furaha, kwa sababu kuna products nyingine ambazo hazina expiring date wala nyingine utapata zimesha expire, zinauzikana kirahisi kama hivyo. So mimi sina mengi, wacha niishie hapo, lakini according to the Nairobi County Health Committee, the supermarket chain has been selling products that have expired, leaving it with no choice but to close down the popular supermarkets. Now you know. Jina langu Jack Special. Weka komenti yako, umewahi kununua kitu ambacho hakina expiring date ama umewahi kununua kitu ambacho kimesha expire? Je, ulipofika kwako ulifanya nini? Ndio maana nakwambia tunza risiti. Kama ulinunua kitu fulani, fika home, hata kama hukukikagua katika supermarket ile, basi kiangalie kwa umakini polepole pole, and then ukishajua kwamba ni hiki, uko na receipt, unaweza ukakirudisha pale na ukawaambia jamani, hii kitu haina expired date na pia hakina ama kimesha expire, mbona mnatuuzia? So hivyo drop your comment hapo chini. Asante sana.